Meneja mkuu wa klabu ya AS Vita Vesi Dida Ilunga amekiri wazi kuwa klabu ya Yanga tayari imekamilisha usajili wa beki wao aliyekuwa akitumikia kikosi hicho, na anasema hivi karibuni watatangaza dili hilo. Amekiri kwamba wameshakwisha kuweza kumaliza, kila kitu kimekamilika kati yao pamoja na klabu ya soka ya Yanga, na huku pia baadhi ya wachezaji wenzake wakimuaga na kumtakia kila lenye heri kwenye maisha yake mapya ambayo anakuja kuweza kuanza ndani ya kikosi cha Yanga. Juma anayezungumzwa sana sasa hivi amekuwa gumzo kutokea klabu ya AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo kuhusiana na yeye kuweza kusaini kandarasi ya miaka miwili ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya wananchi, azungumzia pale Jangwani. Bwana, karibu sana nikufahamishe taarifa mbalimbali ambazo niko nazo hapa ili uweze kujua kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ukisubscribe utakuwa miongoni mwa wale watakaokuwa wakifikiwa nazo, na ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Na mimi niko tayari bwana, nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Bwana, kubwa ni kuhusiana na Shabani Juma wa AS Vita na klabu ya AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo. Anatajwa kwamba ameshakwisha kuweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Juma Shaban anakuwa huenda mchezaji wa kwanza kusajiliwa na Yanga kimataifa kwa kipindi hiki, ambapo klabu hii imelenga kuweza kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao, ambapo timu hiyo ina nafasi kubwa kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa au wapo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanya hivyo. Yanga chini ya mwenyekiti msaidizi wa kamati ya usajili, mzungumzia injinia mwenyewe Hersi Said, amesema kuwa timu hiyo itafanya usajili wa maana kwa ajili ya kufanya vizuri kwa msimu ujao katika mashindano yote ambayo watashiriki. Lengo ni kuweza kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo timu itakuwa ina yashiriki, kuanzia mashindano ya ndani na pia bila kusahau mashindano ya nje ya mipaka ya Tanzania. Hicho ndicho ambacho kimepangwa, au hayo ndiyo malengo na mipango kwa ajili ya msimu ujao. Na bwana meneja mkuu wa AS Vita Vesi Dida Ilunga amekiri wazi kuwa klabu ya Yanga tayari imekamilisha usajili wa beki huyo na hivi karibuni watatangaza dili hilo au wataweka wazi kuhusiana pia na mambo mengine yanayohusu klabu hiyo. Anasema hivi kila kitu kimekamilika, Yanga imeshakamilisha taratibu zote za kumsajili Juma. Nadhani hivi karibuni kila kitu kitakuwa wazi juu ya dili lake beki huyo. Tunasubiria taratibu tu za timu, ila kila kitu kimemalizika. Ni kwa mujibu wa meneja ambavyo ameweza kuweza kuweka wazi meneja wa klabu ya AS Vita. Kwa upande wa meneja wa mchezaji huyo, mzungumzia Faustino Mukandila, yeye amesema kwamba Yanga imefanikiwa kumsajili mteja wangu Shaban Juma, hivyo itoshe watu wafahamu kuwa kila kitu kimekamilika. Siku sio nyingi tutatangaza dili hilo kuwa lipo tayari, kwa mujibu wa meneja wa mchezaji mwenyewe, amzungumzia bwana Faustino Mukandila. Lakini pia kwa upande wa nahodha wa timu ya taifa ya Kongo, amzungumzia Jeremy Mumbere, ameweka wazi juu ya dili la nahodha mwenzake wa klabu hiyo Shabani Juma kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Amenukuliwa pia anasema hivi tayari Juma amekamilisha usajili wake wa kujiunga na Yanga. Mimi tayari ameniaga kuwa atajiunga na Yanga.
mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu wa mwisho wa ligi utakaochezwa Juni 6, kwa maana ya siku ya leo. Ameniambia kuwa amesaini mkataba na Yanga wa miaka miwili, hivyo baada ya mchezo wetu wa mwisho ataanza mipango ya safari ya kuja Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa bwana rafiki yake huyu ambaye pia ni teammate mwenzake kutoka katika klabu ya AS Vita. Ameweka wazi kwamba tayari bwana Shaabani Juma ameshakwisha kuweza kumwaga na kumwambia, bwana ndugu yangu, mimi Tanzania kule pananihitaji zaidi sasa hivi, na mabingwa wa kihistoria wameonyesha nia ya kuweza kunisajili, hivyo kaka nakutakia kila lenye heri. Nimejaribu tu ku imagine kwamba vile alivyokuwa akijaribu kuweza kumueleza, na jamaa akamjibu basi kila laheri bwana huko ambako unaenda, na tukutakie pia mafanikio. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kwa jinsi ambavyo unaweza kutengeneza picha hapo. Mwenyewe kwa mujibu amesema hivi, namzungumzia sasa Shabani Juma. Nafikiri taratibu zilizobaki ni kwa upande wa klabu ya Yanga na AS Vita kuweka wazi dili hili. Nachofahamu kila kitu kimekamilika, nasubiri wao waweke wazi issue hii, kila mtu afahamu kinachoendelea. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa. Lakini makamu mwenyekiti usajili ndani ya Yanga Engineer Hersi Said kuhusiana na beki huyo, pia taarifa zinavyoeleza kwamba beki huyo bwana kila kitu kimeshakwisha kuweza kukamilika. Na bwana kama lisemwalo, kama unasema lisemwalo lipo, kama halipo ujue linakuja, lipo njiani. Taarifa za Shabani Juma zimekuwa zikienea kwa kasi sana, hivyo dili hili linaonekana kwamba lipo njiani kuweza kukamilika, kama bado halijakamilika kwenye tetesi hizi za usajili, kwa sababu amekuwa anahusishwa sana na mabingwa wa kihistoria. Wapo wachezaji tuliwaimba sana hata kipindi kile, kina Mukoko pamoja na Tuisila Kisinda tuliimba sana, watu wakawa wanafikiri kwamba ni propaganda, ila baadaye ni kweli alikuja akasajiliwa na tunamuona sasa hivi ndani ya jezi ya Jangwani. Big up sana kwa Salvatori Mtunga kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako. Pia big up sana kwa mtu anafahamika kama Veronica Gidasi. Asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV nyumbani. Pia big up sana kwa mtu mwingine anafahamika kama Babu Jinga. Haya majina haya, Babu Jinga na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kutufuatilia. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha tu uweze kujiunga pia kwa kusubscribe baadaye.